Niseme kwamba sasa hivi kwa mfano majengo yote ambayo tunayajenga yana viwango, kwa maana ya chini tunaweka tiles, madirisha tunaweka aluminium, lakini juu kwa maana ya ceiling board tunaweka gypsum board, lakini na mabati yetu ambayo tunayatumia ni yale yanayoitwa ya m-south. Na hiyo ni kwa majengo yote ambayo sasa hivi tunaenda kuyajenga, iwe ni madarasa, iwe ni nyumba za walimu, iwe ni vituo vya afya, vyote viko katika viwango hivyo. Kwa kweli inafurahisha na inapendeza, na niseme tu kwamba sasa hivi hata wananchi kijiji na kijiji wana ile kitu kinaitwa wivu mtakatifu, kwa maana ya kwamba wanakuwa na matamanio kwamba kama wengine wameweza, kwa nini na sisi tusiweze? Kwa hiyo sasa hivi kumekuwa na ule mwitikio wa maendeleo yenye nguvu au yanayokwenda kwa kasi sana katika halmashauri ya wilaya ya Liwale. Kuta miundombinu ya mwanafunzi kujifunza na mwalimu kufundisha inaenda kuwa rafiki, na matokeo yake ni kwamba kiwango cha ufaulu kimekuwa kizuri katika wilaya yetu ya Liwale. Kwa muda wa miaka 3 mfululizo kuanzia mwaka huo uliopita kwenda nyuma, elimu ya msingi wamekuwa wakifanya vizuri, kila mwaka wanaongeza ufaulu. Sambamba na nikisema elimu ya msingi nina maana darasa la 7, sambamba hata na form 4 nao wamekuwa wakiongeza ufaulu kwa muda wa miaka 3 mfululizo. Lakini pia kwa ngazi ya kidato cha 6, sisi shule yetu tuna shule yetu moja ambayo imekuwa ikiongeza ufaulu kwa kila mwaka na tumekuwa watatu katika wale 10 bora kwa upande wa shule ya sekondari, na tumepata tuseme kama zawadi ambayo inatumotisha sisi tuweze kufanya kazi zaidi, kwa maana kwamba tuna ngao ya matokeo mazuri kwa kidato cha 6 tumepewa kutoka TAMISEMI. Lakini pia tuna cheti cha matokeo mazuri kwa kidato cha 6 tumepata kutoka Baraza la Mitihani. Lakini pia tuna ngao ya miundombinu bora ambayo tunaendelea kuijenga, ambayo tumepewa na mkoa. Kwa maana katika mkoa mzima halmashauri ya wilaya ya Liwale inafanya vizuri katika ujenzi wa miundombinu. Kwa hiyo tumepewa ngao ya ushindi kwamba sisi tunafanya vizuri. Kwa hiyo niseme walimu na wanafunzi na wazazi, kwa sababu tunapoenda kwenye mikutano yetu tunawaeleza, wamehamasika. Kila mwalimu anafundisha vizuri na wanafunzi nao wako tayari kujifunza, na hatimaye ufaulu unaongezeka mwaka hadi mwaka. Sambamba na hiyo, halmashauri imekuwa ikitoa pesa kama motisha kwa walimu ambao wana viwango vizuri katika ufundishaji. Kwa kila A, kwa mfano kwa masomo ya sekondari, kila A tunailipa kwa shilingi 10,000. Kila B tunailipa kwa shilingi 5,000. Hiyo ni kwa form 6 na form 4. Na hizo zawadi tunatoa kwa wanafunzi na kwa walimu. Lakini kwa masomo ya sayansi nako tumeona kwamba sio tu tunatoa kwa A na B, tumepandisha kidogo kwamba kama inatokea mwalimu au mwanafunzi anapata A, basi tunampa zawadi ya shilingi 15,000. Na kama anapata B tunampa shilingi 10,000. Na akipata C tunampa shilingi 5,000. Hapo kwa viwango vya kwa upande wa sayansi tumeongeza viwango kwa sababu tunaona wengi wanapenda kukimbia sayansi, na kwa hiyo tumetoa hiyo kama motisha kuonyesha kwamba wanaweza, na kwa hiyo wamedhamiria, wanafanya, na zawadi hizo tunatoa, na kila inapotokea tunatoa. Na sio tu halmashauri, wakati shule zinapofungwa na kufunguliwa kunakuwa na mikutano kwenye zile shule, ambapo katika ile mikutano wazazi wanaalikwa. Kwa hiyo kunakuwa na visherehe vinavyofanyika vya kuwapongeza wanafunzi waliofanya vizuri, na kunakuwa na majadiliano au mabadilishano Ya mikakati ya uboreshaji wa elimu katika ngazi ya shule za msingi pia na shule za sekondari. Na hii inachangia au inaongeza ule ushirikishwaji wa wazazi, walezi na jamii kwa ujumla. Wanajua kwamba sasa shule zinafungwa na wajibu wao, wanapewa wajibu wao ni nini watoto watakapokuwa nyumbani, kwa kuwasaidia, kuwahimiza kujisomea, wasiache kabisa kusoma. Lakini